Agasti 24 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika afisi kuu au makao makuu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Mwanzoni nilikuwa naishi, nilizaliwa katika kijiji cha Kakesio, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na nilikuwa naishi sasa kijiji cha Endule, kitongoji cha Embarwai, na kwa sasa naenda kuishi wilaya ya Monduli, kijiji cha Ngaruka, kata ya Ngaruka, kijiji cha Ererendeni.
Ni mwendelezo wa zoezi la wakazi wenyeji wa eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kuhama kwa hiari kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika eneo hili.
Kitu kikubwa ambayo inaweza kumsaidia binadamu ni kilimo tu, kuna kitu kingine.
Kwani huku ndani hamfanyi kilimo?
Hatulimi huku, hatulimi, hairuhusiwi jembe huku. Nataka niwape kwamba tuhame, tutafute sehemu ya maendeleo ambayo utaweza kupewa shamba na itakuwa ni yako kabisa.
Itakumbuka kwamba zoezi hili linachukua awamu ya pili na hili ni kundi la kwanza likiwa na jumla ya kaya 16, watu 87 na jumla ya mifugo 740 leo hii itaondoka hapa.
Mheshimiwa Waziri, zoezi la awamu ya pili imeanza, lakini itajumuisha pamoja na mambo mengine ujenzi wa miundombinu ya kijamii kwa maana ya shule, zahanati, vituo vya afya, maji, umeme, miundombinu ya mifugo kwa maana ya majosho, lakini vile vile ujenzi wa kituo cha polisi.
Unyeti, umuhimu na umaalumu wa tukio hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kufika hapa.
Nichukue fursa hii kuwaonya Mtanzania yoyote anayedhani kwamba yeye yuko juu ya sheria akatumia kigezo hiki cha watu kuhama kwa hiari akajaribu kutengeneza vurugu, kushambulia watu au kutengeneza vitendo vyovyote vya kijinai. Nataka niwaonye, serikali ina mkono mrefu, na mimi niwaombe wahifadhi, endeleeni kutoa elimu ili kila mmoja ajitokeze kwa hiari yake yeye mwenyewe kuridhia kuhama kwenye eneo hili.
Tunawatakia kila laheri. Basi na kule mnakoenda mwe waangalifu kutunza ile fidia au ayo mapato ambayo mnayapata, ili yawasaidie muweze kuwekea maendeleo mengine ya kimaisha, ili kuwe kuna utofauti kati ya maisha yaliyokuwepo huku na huko unakohamia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.